Kul ayuha rasul, sema ewe Mtume, in kana abaukum, ikiwa wazazi wenu, ayuha almu'minuna, nyie waumini, wa abanaukum, na wanenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa aqrabaukum, na jamaa zenu, wa amwalukum, na mali zenu, allati, ambazo iktasabtumuha, mlizochuma, wa tijaratukum, na biashara zenu, allati, ambazo tuhibuna rawajuha, ambazo mnapenda nyinyi kupata faida, watakhafuna kasada, na mnaogopa kuharibika, wa buyutakum allati, na majumba yenu ambayo tardhauna almakama fiha, mnaridhika kukaa humo. In kana kullu ulaika ahabbu ilaikum, ikiwa yote hayo yapendeza kwenu, min Allah, kuliko Allah wa rasula, mtume wake, wa min aljihadi fi sabili, na kuliko kupigania jihadi katika njia yake, fantadhiru ma yanziluhu Allahu bikum, subirini kile atakachokushushieni Allah kwenu, min aliqabi, katika adhabu, wa nikali, na mateso. Wallahu la yuwaffiqu lharijina an taatihi, na Allah hawawafikishi katika heri wale waliotoka katika taa yake, lilamali bima yurdhihi, katika kufanya kazi katika yale ambayo Allah ayaridhia. Lakad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin, kwa hakika alikunusuruni Allah katika mapambano mengi sana akakunusuruni. Maana watu ugomvi wao wa kwamba hawataki kupigania dini ni kuogopa tu kwamba mimi nkenda kule nitarudi mmejeruhiwa, au mmetarudi sina mkono, nitarudi sina mguu, nina miguu yangu kamili, mambo hayendi, je, nina mguu mmoja? Wanaulizana watu. Au atakufa kabisa, unaacha watoto bwana, unawaacha watoto, utaacha watoto watakuwa hawana mshirikiaji. Ndio tunachoogopa kwamba mtu anakwenda aogopa atapigwa tu. Allah anasema lakad nasarakumullahu, kwa hakika alikunusuruni, alikusaidieni Allah, fi mawatina kathiratin, katika mapambano mengi. Kwani mapambano mmekwenda nyinyi mmepigwa tu mkauliwa, au mmekwenda mkarudi. Sasa mnachokiogopa nini? Lakad nasarakumullahu, kwa hakika alikunusuruni, alikusaidieni Allah, fi mawatina kathiratin, katika mapambano mengi tukakunusuruni. Kwa hiyo na hashindwi na mengine kunusuruni. Wa yauma Hunaini, hata ile siku ya vita ya Hunaini pia alikusaidieni, nusura yake ilipatikana. Idh a'jabatkum, pale ilipokufurahisheni, kathratukum, wingi wenu, lakini falam tughni ankum, haikukusaidieni nyinyi wingi huo shaia chochote. Wadhakat alaikum al-ardhu, na ikawa ni dhiki, ikawa ni ndogo kwenu ardhi hii, bima rahubat, pamoja na ukubwa wake. Thumma wallaitum mudbirina, kisha mkageuka mkatoa duburi, yani mkakimbia. Hunaini vita ilipigana mwaka wa 8 baada ya mtume kutoka Fathu Maka, akapigana vita inaitwa Hunaini. Kuna makafiri baada ya mtume kufanya mapinduzi ya Maka, keshapindua huku, makafiri wakajikusanya wakasema, sasa Muhamadi kesha wapiga wazee wake, kesha wavamia, si ndio? Jeshi huku ikiwa wazee wake kawapelekea jeshi na kesha wavamia, kesha wapindua, siye wengine huku, huyu hakomee huku, aja huyu. Sasa tumfate tukampige kabla hajaja kwetu. Tuko pamoja? Na mtume akapata taarifa, basi na yeye akakusanya jeshi lake, wakakutana sehemu inaitwa wapi? Hunaini. Lakini kilichotokea, Waislamu siku hiyo walikuwa 10,000. Sheikh, kuna idadi ndogo hiyo? Basi leo anakwenda njiani wafanya mazoezi, wasema leo tutamweka mtu kipigo leo. Leo hatushindwi leo hata siku moja kwa sababu ya uchache wetu. Kwani walijua kwamba washinda watu kwa sababu wa wingi wao. Allah akataka kuwaonyesha kwamba nyinyi hamshindi kwa sababu wa wingi, nyinyi mnashinda kwa msaada wangu. Kilichotokea, yule kiongozi wa makafiri walifika mwanzo pale Hunaini na jeshi lake. Walipofika wakajibanza kwenye njia chochoro. Kuna njia kwa maana kule vijijini au kwenye majangwa, huku mlima huku mlima, Hapa katikati kuna njia uchochoro, mshafahamu hiyo. Basi wakenda maeneo kama hayo, maadui wakajibanza mle kwenye huku jabali huku jabali, hapa chini kuna uchochoro wa barabara, wao wamejificha hapo, hawajui kama maadui weshafika. Allah anataka kuwaonyesha ile sifa zao kwamba leo hatushindi kwa sababu tuko wachache, tuko leo tutashinda tu. Allah anataka kuwaonyesha kwamba nyinyi hamshindi kwa wingi. Wakaenda wale wamejificha, walipoingia lile eneo sasa, weshaingia katikati, jamaa wakawavamia kwa vaimia mmoja vu, hawakujua wamechomokea wapi wala wapi, tandika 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 tandika. We Sheikh, Waislamu nduki. Allah kama awauliza, si hamshindi kwa sababu ya wingi, vipi leo? Kabakia Mtume na masahaba kama wanne watano, Mtume, Abbasi ami yake, Abu Sufiani, kina Ali bin Abi Talib na kina Abu Bakar na Umar na baadhi ya masahaba wachache. Ama Mtume kwa upande wake, au waliobakia kila mmoja nduki, wengine mpaka ngamia wao mfarasi waliwaacha, mtu akaona pia, kwa sababu mtu anageuka atakarudi nyuma, uko nyuma kushazingirwa. Wewe watu mshakutana hapo 10,000, mugeuze nyuma kwenye chochoro hiyo, shekhe, mtihani hivyo. Yani mfano wake humu msikitini tushaingia, si ndio? Halafu kutokezeza hama Allah tunusuru, sote twaitaka ile njia ile pale, atoka nani pale? Kuna uwezekano wasitoke mtu pale. Sote tukakutana pale tukabanana hapa, kila mmoja hatoki. Ndivyo ilivyokuwa, maana kwenye eneo la chochoro. Kwa hiyo huyu anageuza farasi wake, akuta huku ndia imezonga huku, kipigo ya kuendeka, hakurendeki, hakurudiki, nduki, pigwa kichapo kweli kweli. Ama Mtume sallama yeye akawala hajarudi nyuma, hajageuka tena, anakwenda mwendo mdogo mdogo. Pembezoni upande huu kuna Abu Sufyan, huku kuna Abbasi, wako na masahaba wanakwenda kidogo, wala hakimbii kabisa, kuonyesha kwamba yeye haogopi tena. Akawa anatangaza hivi, anasema ana nabiyun la kadhbu, mimi ndiyo mtume, sio muongo. Yaani anatangaza kwamba waliokuwa hawamjui huyu aseme mtume ndiyo mie. Wewe wajitangaza hapo eh? Yaani unatangaza mimi ndio uamsho, si uongo, au sio? Kwenye zahama kama ile kwa mfano eh? Eti jamaa wale FFU wamekusanyika, mimi ndio uamsho wala sio uongo. Tena kidogo kidogo unakwenda we. Eh? Utajua kaka chumbani mboga. Sasa mtume anakwenda pole pole akimbia, anasema ana nabiyu la kadhbu, ana Muhammadu bin Abdillah la kadhbu, mimi ndiyo Muhammadi mtoto wa Abdallah, si uongo. Manake kwamba kama hamfahamu ndiyo mie. Sasa aliyokuwa aje aje. Kidume kile. Wewe unafikiri mtume ukisikia kapigwa kibao, katemewa kohoo, sijui kapigwa roba, ni kwa sababu ya udhaifu? Hapendi tu kulipiza kwa jambo linalomhusu yeye kama yeye. Kama yeye utampiga atakwambia ongeza huko. Lakini jambo la dini, ay, mbabe kuliko mbabe wowote. Akikimbia yeye. Anamwambia Abbas, Abbas, hebu waite wale watu wa kwenye mti Bai'atu Ridhiwani wako wapi? Si wale walimpa bai'a kule kwenye tahta shajara mpaka Allah akasema radhiallahu, leo mbona wankimbia wote? Si kiapo cha kumnusuru mtume, leo mko wapi? Waite. Akawa Abbasi kwa sababu ana sauti kubwa, anawaita kwa sauti kubwa, ahlu shajarati ridwan. Wenyewe wanajisuta Sasa ikawa sasa ndo wanarudi rudi huku na huku, ndundundu churu chururu, mpaka angala wakafika watu 100 pale, watu 10,000, mpaka wanakuja kurudi tena, muda ushapita. Lakini pamoja na yote Allah alifanyaje? Aliwanusuru. Ndo Allah anawaambia nyinyi mwaogopa nini ninapokuambieni ipiganieni dini yangu? Eti mnaogopa sijui nitaacha wazee hawana mtoto, sijui nitaacha mke, sijui nitaacha nini, nitaacha nini. Yaani unaona kwamba huwezi kurudi, tu utarudi. Kwani kuna matukio mangapi mmekwenda na mmerudi, mmepigana nyie? Yaani Allah anapokuambia pigania hakusudii kwamba yeye ndo hawezi, aweza. Anataka wewe tu uonyeshe tu. Yeye pale anapitisha msaada wake kwenu. Na kweli Kuna makafiri ambao walihudhuria kwenye vita ile kipindi kile, wao ni makafiri, alafu wakaja kusilimu. Walikuja kuulizwa, jamani, mlipokuja siku ile vitani ilikuwaje? Wanasimulia ya ajabu. Maana hata kuna kafiri mmoja ambaye alikuwa ni kafiri, lakini na yeye aliingia kwa upande wa Mtume kwa sababu alikuwa anachukia wale hawapendi kuja kumvamia, pamoja na kwamba yeye hajaingia ile dini, lakini hapendi wale waje wafanye vurugu lile. Akaingia kwa upande wa Mtume kwenda kusaidia. Wakati wanafika kule, yule anamwambia Rasul, anambia Rasulullah, mbona naona watu wana nyuso zinang'ara sana, wamevaa manguo meupe hapa. Mtume anamwambia hakuna anayewaona hao ila kafiri. Kwa hiyo na maana waona mkafiri, manake Waislamu walikuwa hawawaoni, ndio ile junuda lam tarauha, waumini hawawaoni, lakini makafiri wanafanyaje? Wanaona. Na kweli wakawa wanasema tunasikia marungu ya ni malaika, yani wanawaona watu wamevaa nguo nyeupe wanang'ara nyuso, wenye mapigano wapo wengi sana, na wanasikia mpaka mapanga nzwa yanavyoingia, lakini waumini wao hawaoni, waona ndo wanapiga wao mapanga. Lakini kilichotokea ni kwamba Allah baada ya hapo aliteremsha utulivu wake, sakinatan ala rasulihi wa ala almu'minina, kama alivyosema, wa anzala junuda lam tarauha. Watu wakarudi kwenye vita. Sasa waliporudi baada ya kuitwa, hapo kichapo kikao upande wa makafiri sasa, na Mtume sallama akapiga ile bomu, ile atomic bomb, akainama tena. Mtume alikuwa yuko juu ya farasi wake, akainama akachukua mchanga akasomea, akazungumza maneno shahatil wujuh, karusha. Walakad nasarakumullah, kwa hakika amekunusuruni Allah fi mawatina kathiratin, katika mapambano mengi sana. Wa yauma Hunaini, na hata ile siku ya vita ya Hunaini, idh a'jabatkum kathratukum, pale ulipokupendezesheni wingi wenu, lakini falam tughni ankum, haukukusaidieni wingi huo shaia chochote. Wadhakat alaikum al-ardh, na ilikuwa ndogo ardhi kwenu, unapakumbia huna mtu. Bima rahubat, pamoja na ukubwa wa ardhi, watu waliona pakumbilia hawana. Thumma wallaitum, kisha mkageuka, mudibirina, mkakimbia mbio. Lakad nasarakum Allahu ayuha almu'minuna, kwa hakika amekunusuruni Allah yenye waumini, ala aduwikum, dhidi ya maadui zenu, min almushrikina, katika makafiri, fi ghazawatin kathira, katika vita vingi, ala qillati adadikum, pamoja na uchache wa idadi yenu, wa dhafi iddatikum, na udhaifu wa vifaa vyenu vya kupigania. Hina tawakkaltum ala Allah, lakini mlipata msaada huo pale mlipomtegemea Allah, wa akhadtum bil asbabi, halafu mkazifuata sababu za ushindi. Walam tujibu bikathratikum, na ikawa nyinyi haukukufurahisheni, hamukufanya ujubu kwa sababu ya wingi wenu. Falam takunu lkathratu sababu nasrukum, haikuwa wingi wenu ndio sababu ya kushinda kwenu, alaihim, dhidi yao. Wa nasrukum yauma Hunaini, pia akakunusuruni kwenye siku ya vita Hunaini. Hina ajabatukum kathratukum, pale ambapo wingi wenu ulikufanyeni ujubu. Fakultum, mukafika kusema lan nughlaba lyauma min qilla, hatutoshindwa leo kwa sababu ya uchache wetu. Lakini kilichotokea, falam tanfaukum kathratukum, haikukunufaisheni wingi wenu huo, allati ajabatkum shay'a, ambao ulikufurahisheni, shay'a, haukukusaidieni chochote. Fataghlabu alaikum aduwakum, wakakushindeni maadui zenu. Wadhakat alaikum al-ard, ikawa nyembamba kwenu ardhi, ala saati, pamoja na upana wake. Thumma wallaitum, kisha mkageuka nyinyi, an adaikum, mkawaacha maadui zenu, farina, mkiwa ni wenye kukimbia, munhazimina, wenye kutoranyika kabisa. Thumma, kisha baada ya hapo, anzala Allahu sakinatahu, akateremsha Allah utulivu wake, ala rasulihi, kwa mtume wake, wa ala almu'minina, na kwa waumini. Wa anzala junudan lam tarauha, na akateremsha jeshi ambalo nyinyi hamjaliona. Wa adhaba alladhina kafaru, jeshi hilo wakawaadhibu waliokufuru, Wadhalika jazaul kafirina, na hayo ndiyo malipo ya makafiri. Thumma anzala Allahu sakinatahu, kisha akateremsha Allah utulivu wake, ala rasulihi, kwa mtume wake, wa ala almu'minina, na kwa waumini, wa anzala junuda, na akateremsha jeshi, lam tarauha, ambalo nyinyi hamjaliona, wa adhaba alladhina kafaru, wakaadhibiwa wale waliokufuru, wa dhalika jazaul kafirina, na hayo ndiyo malipo ya makafiri. Makafiri malipo ni kuadhibiwa tu.